Hujambo na karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital katika tetesi za usajili Bongo. Mimi naitwa Elias Solomon, ikiwa leo ni Jumamosi, hizi ni tetesi 8 zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali upande wa michezo. Inonga sasa kuibukia FC Metz ya Ufaransa. Beki wakati wa Simba Henock Inonga ambaye awali alikuwa anatajwa kutua FAR Rabat ya Morocco, huenda dili hilo likafa baada ya klabu ya FC Metz inayoshiriki ligi tu ya Ufaransa kuingilia kati na kumtaka. Inaelezwa kuwa dili la beki huyo kutoka DR Congo kwenda FAR Rabat limeota mbawa baada alikuwa kocha wa timu hiyo Nasreddine Nabi aliyekuwa anamhitaji anajiandaa kutoka Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Inonga ambaye hajatumika katika mechi kadhaa za mwishoni mwa msimu kwa kilichoelezwa kuwa majeruhi, japo taarifa nyingine zinasema ni mgomo aliyokuwa nao kutokana na kutuhumiwa tangu pambano la dabi ya Kariakoo ambapo Simba ilichapwa mabao 5-1 na ziliporudiana ikafungwa tena mabao 2-1, huku beki huyo akitumika kwa muda mchache na kutoka akionekana kuumia kabla ya Simba kufungwa bao la kwanza. Wamisri wamtaka Azizi. Wakati Yanga wakipambana kumbakiza Stephane Aziz Ki ambaye ndiye kinara wa upachikaji wa mabao msimu huu akiwa na mabao 21, imeelezwa Pyramid ya Misri imeonyesha nia ya kumhitaji star huyo. Yanga na Aziz Ki walithibitisha kuendelea kupiga kazi pamoja, japo bado hajasaini mkataba na Pyramid imetuma ofa. Simba ya winda beki Mbukinabe. Klabu ya Simba imetajwa kufanya mazungumzo na beki wa FC Lupopo Valentin Nouma, raia wa Burkina Faso, kwa lengo la kutaka kumsajili. Beki huyo wa kushoto mwenye miaka 24 anatajwa kama mbadala wa Joyce Lomalisa aliyekuwa akipigwa hesabu, na kabla ya Lupopo alishakipiga Rahimu FC na FC Douanes za Burkina Faso. Beki Singida Uarabuni. Beki wa zamani wa Singida Fountain Gate Kano BMS anatajwa kujiunga na Al Mariakh ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Endapo dili la BMS litakamilika, basi atatua kama mchezaji huru, kwani ameshamaliza mkataba wa Singida na tayari ameshaaga kabisa mashabiki wa timu hiyo. Ziga kung'oka Dodoma Jiji. Kiungo mshambuliaji wa Dodoma Jiji Mghana Christian Ziga huenda msimu ujao asiwe sehemu ya kikosi hicho baada ya kumaliza mkataba. Hakuna mazungumzo yanayoendelea baina ya Dodoma Jiji na Ziga, na tayari kiungo huyo wa zamani wa Biashara United aliyemaliza msimu uliopita akifunga mabao 3 na ameondoka Dodoma akiwa safarini kurejea Ghana. Kabaya ingia rada za maafande. Kiungo mkabaji aliyemaliza mkataba na KMC Masud Abdalla Kabaya ameingia katika rada za maafande wa Mashujaa na Tanzania Prisons wanaohitaji huduma yake kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano. Imeelezwa mchezaji huyo anaangalia ni timu gani itakayokuwa na maslahi itakayomridhisha kisha akasaini. Striker wa KVZ kutua bara. Striker wa KVZ na kinara wa mabao wa ligi kuu Zanzibar ZPL Suleiman Mwalimu Abdalla ametajwa kupigwa hesabu na JKT Tanzania iliyonusurika kushuka daraja sambamba na Mashujaa. Nyota huyo mwenye mabao 20 ZPL anaelezwa amekuwa katika hesabu za JKT na Mashujaa na wanasubiri ligi ishe Zenji. Makata anukia Tanzania Prisons. Baada ya kuipandisha Pamba Jiji kucheza ligi kuu bara, aliyekuwa kocha mkuu wa chama hilo Mbwana Makata yupo katika hatua za mwisho kujiunga na maafande wa Tanzania Prisons. Pamba ipo katika mchakato wa kusaka kocha mpya sawa na Prisons iliyoachana na Ahmed Ally aliyetajwa kutimkia JKT Tanzania, huku Makata akitajwa kwa maafande hao sambamba na Songea United, zamani FGA Talents. Hizo ndio tetesi 8 zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali. Langu jina naitwa Elias Solomon. Chao.